Ndio mzazi wangu asione pande nakuanga. But on the other side mi nakuanga side pia wasichana. As in napenda wasichana.
So ni kumaanisha hii ni kitu ilianza kitambo. Hata before ukuwe married.
Eh.
Na wewe naye.
Like mimi Stacy hajawahi niambia ako na bwana, unaona? Na nisha push naye for 2 years. 2 good years.
2 years pia bado huyu amepush na huyu for 2 years.
Niko naye.
Ameoleka for 2 years.
Sasa mi hajawahi niambia ako na bwana. Mi najua nyumba ni yake. Unaona? Hajawahi niambia
Na ni yake analipa aje?
Alikwambia nyumba ni yake.
mwenyewe. Sometimes hata sometimes huwa anamsaidia, unaona?
Unajua,
Kwani Biko ulipangi nyumba?
thanks manze, thanks kwa kuwatoanisha. Guys, ndio hawa warembo.
Huyo mganga wake ni mkali.
Ndio hawa warembo, ndio bibi yake. Kamera unaweza songa tu karibu. Kamera ndio bibi yake Biko. Then chali yake, nimesikia nisimuite dem, chali yake ndio huyu hapa. So ningependa tu Biko, tafadhali acha tu, umeamua kuwatoanisha. Acha tusikie pia pande yao. Ama bado unaweza uliza maswali, unaona? Badala si tuulize maswali, unaweza uliza maswali.
I don't know what.
Unaona?
Muulizeni.
So ni Stacy ama ni nani? Stacy.
Nasikia kumuita Stacy.
Stacy, mimi naona wewe ni msichana mrembo. Ni mbona ujiingiza kwa mambo kama haya?
Sasa mi nakwambia nakuanga na feelings za wasichana na za vulana.
Na si uliamua kuoleka.
Yes, niliamua ndio mzazi wangu asione pande nakuanga. But on the other side mi nakuanga side pia wasichana. As in napenda wasichana.
So ni kumaanisha hii ni kitu ilianza kitambo. Hata before ukuwe married.
Eh.
Na wewe naye.
Like mimi Stacy hajawahi niambia ako na bwana, unaona? Na nisha push naye for 2 years. 2 good years.
2 years pia bado huyu amepush na huyu for 2 years.
Niko naye.
Ameoleka for 2 years.
Sasa mi hajawahi niambia ako na bwana. Mi najua nyumba ni yake. Unaona? Hajawahi niambia
Na ni yake analipa aje?
Alikwambia nyumba ni yake.
mwenyewe. Sometimes hata sometimes huwa anamsaidia, unaona?
Unajua
Kwani Biko ulipangi nyumba? Kwani hapa kunaendaje?
You know,
bro, si umesema unaendanga job, unarudi kitu kama 1 month, 2 months. Kwani hiyo kazi ifanye unalipa nyumba?
muulize nampenga 5K per week. 5K per week.
Per week 5K, si ni pesa mingi sana.
Na huu ukipewa do na bwana wako tena unachukua do kutoka kwa huyu.
Siwezi kosa kuchukua kutoka huyu ataniuliza natoanga wapi pesa. Na nakijua ni kwa mwanaume mwingine atanikasirikia na nampenda.
Okay, Stacy, mbona uje niambie story yote?
Sikuwa nataka unikasirikie then uniache. Sasa ningebaki na nani?
Huku nitakuachwa na leo unaachwa.
We na we nyamaza, mbona unashinda
Tuende babe.
Unaachwa.
mbona unashinda
Tunaenda sawa?
Unafaa
ukisisitiza
Eh.
kufunga vitu
niachwe?
Ona.
zako uende.
Tunaenda.
Sasa hiyo unaongea vibaya juu mshatoanishwa.
Tutaongea kwa siongei vibaya. Si ati naongea vibaya.
Unajua tunaweza sema warudishe hapo.
Ah ah, hapana, siongei vibaya. Mi hajai niambia ako na bwana, unasikia? Of which mi hukuja hapa, sijai jua hii nyumba iko na mume.
Na wewe before uende kwa mtu, si uchunguze.
Stress. Wewe tulia, tutaenda tulia naye huko kwangu.
Nilichunguza.
Hasira za huyu jamaa zikitulia, tutabonga.
Zinatulia nini? Eh?
We na wewe unasisitiza sana niende. Kwani unatakaje? That's why nakuonanga hapo unapita na towel bwanangu kama amesimama hapo kwa mlango. Na si ati kuoga unaoga na hujui kuoga miguu.
Uende hata ndio mwingine ashasema anataka uende na yeye, enda na yeye. Uache mtu wenyewe nini apumzike.
Tutaenda. Tunaenda.
Hata ndio mwingine ashasema mnaenda, kumbe kuna wawili.
Sasa wewe tuseme wewe ni kaa bwana. Wewe ni bwana yake.
Yeah, mi nikaa bwana yake, yeah.
Na wewe Stacy huyu ni bwana yako, uko na bwana wawili sasa.
Sasa
Na unapenda nani?
na hizi vitu zenye mnafanya wazazi wenu wanajua?
Mi napenda wote. Mimi mamangu hajui.
Wewe mzazi wako anajua chenye unafanya?
Mi wazazi wangu wanajua.
Eh. So wazazi wako pia wanakuencourage ufanye hizi vitu.
Sasa like mi sina feelings za kuwa na mwanaume.
Na hizi mbadilisha.
Yeah.
So wewe hadi mamako anajua wewe ni lesbian.
Na feel kuwa nikiwa na dem. Anajua. Yeah.
Sasa for all the people kuna wife
Babako anajua.
Anajua mi ni lele.
yangu ndo naweza push naye.
Mi hajai niambia kuna wewe.
Na kidole gani unatumia sana ya mkono gani?
Hajawahi niambia kuna wewe. Zote.
Hey. Oh, ina depend yenye huyo demu anataka.
Ina depend. Yeah.
Sasa mkifanya hivi
Unajua huu nani Stacy, bwanako ametupigia simu. Sisi hata tulikuwa tumeogopa kukutana juu ni stranger. Tulikuwa tumeogopa kukutana na yeye. Akatuambia kujeni mnisaidie kesi fulani. Sasa hata hatukujua ni kesi kama hii. Una
Okay, Dangulo. Acha niulize hapa swali. Biko na Stacy. Mkiishi kwa yani as in mkikuwa kwa nyumba, mshaikorofishana? Mshaigombana, mshai nini ama mnakuanga tu sawa?
Okay. For me, vile nilikwambia earlier, mi napenda Stacy sana. Na si chocha. Na kupenda Stacy is like kupata naye ilikuwa like yani ni God tu alimleta kwangu, unaona. Mi na Stacy hata ukimuuliza mi sijampiga, like tumekuwa tu life poa, unaona. As much as niko fixed kwa kazi, I'm doing my best kuona I'm giving my best to her. Ndio na nimefanya kila kitu kumfurahisha. So hii situation nasikianga tu majirani wakiniambia like nikashangaa mbona wife wangu ajaribu kunicheza, you know. So I had to know mbona nicheze, naona. And I take an action. Then surprisingly this is what I found. But
Okay, na nikikuuliza, is this the first time kuwapata hivi ama ni kitu yenye ushawahi wapata then ukanyamazia?
okay, mi nasikianga masauti, you know, like hii plot by the way wanatujua, hata si ndo tunakuanga caretaker hapa. Tumeka hiyo 2 years ndo tulianza hapa na life mpaka sasa hii imeisha. Yeah, sasa hii 2 years imeisha tukiwa tuko hii plot, unaona. So mi majirani tu wananiambianga jirani wa kwanza hata akikuja kiama, mwingine ananiambia the same. So I wanted to know the truth, mbona Stacy ananicheza? Then nikadhani tu is normal, anapush na mwanaume.
Stacy, hebu tuambie ni nini yenye huyu anakupea yenye Biko? Yaani ni wapi penye huyu anafikisha na Biko afikishi? As in, hebu tueleze.
Mi namcheza juu as in hanipei much attention ile nataka. Yeye aende kazi akae, mi nataka na need attention. Nataka mtu tutakaa na yeye tupige story, tucheke. Yeye ataenda kazi, akirudi maybe amekuja leo, asubuhi, amekuja usiku anaamkia asubuhi tena kwenda kazi. Hatuna time, hatuongei. Sa mi niliona
Okay.
Really?
nitafute tu mtu anani.
Kuza wangu anakujanga hapa, kuza wako anakujanga hapa. For all the people huwezi piga nao story.
Mi siwezi piga.
Hata story hadi kwa bed. Hiyo mko mnapiga story. Hiyo ni story mko mnapiga. Shit.
So Stacy, what if madhako ama budako asikie hii story yenye ina happen hapa?
Yeah.
Unafikiria watasemaje? Ama tuwapigie simu sahi hapa wakuje?
Hapana.
Baadhi mimi naweza piga juu hii na hii si tabia mzuri. Kama unasema mamako ajui mambo kama hii.
Okay.
Sasa je akisikia juu unajua sisi nani watu wa media tunaenda tunapost hii mambo.
Wewe nakuuliza unaitwa nani?
Naitwa Sonia.
Sasa ni wazazi wako sasa ndio walikutuma kwa bibi yangu.
Sasa wazazi wangu ndio walinituma kwa bibi yako. Niliumbwa hivyo.
Sasa kama uliumbwa hivyo, hiyo umbwa
Huyu Soni ameanza
Na mnacheka, wanacheka.
Eh? Mimi nacheka sana, naongea
So
sikiza.
nini? Sasa naongea nini?
mnafurahia, si ndio?
Soni ameanza kudate huyu dem before huyu jamaa muoe. So umesikia dem amesema alianza before marriage. Si ni ukweli Stacy? So
Na wewe Stacy, unajua Stacy wewe ndio uko na makosa. Eh?
Stacy hana makosa,
Wakati sikiza,
Mi hapo sina
ameanza kwa bibi ya mwingine.
sikiza, we sikiza, sikiza.
makosa.
Stacy, before ukuwe married ulikuwa umeanza hii story na kulala na wanawake wengine, si ndio?
Eh.
Na huyu venye alikuwa approach umeanza kudate, mbona hukumwambia ukweli? Mbona hukumwambia for the start so that mwambie enyewe mimi sikutaki, sina feelings na mwanaume, kuliko kufika mpaka saa hii hapa ona vitu zenye sasa anakufanyia. Hii ni aibu.
Hapana, si nimekuambia niko na feelings za wasichana na bado za wanaume.
Lakini si ungemkataza.
Pia yeye mi nampenda.
Saka kuna vitu zingine huwezi ambia mtu. Hata kuna nini, kuna watu wenye wako na mabibi huku nje. Hao watu mabibi zao hawajawaambia everything. Kuna vitu wanaficha. Mwanamke ako na siri. Mwanamke ako na siri. So Ilikuwa secret yake. Better hata nyinyi amewaambia. Baada angeambia bwana wake kama angepatikana.
Na unajua mingi kwake unamtetea sana.
Eh, pana lazima tuangalie both sides.
Eh. Ah.
Huwezi acha bwana kwa bibi kwa nyumba all those month. Una expect
Wewe kwenda huko. Kwani wewe ndio ulikuwa unataka kuja kumkalisha hapa?
hakuna kitu kama hiyo. Kuna huyu Stacy, tumeelewana. Tunaenda huko kwangu, si ndio?
Bro, hakuna mali Stacy anaenda.
Sasa unaenda wapi?
Tunaenda na wewe.
We, toka tu asikae kwa hii ploti.
Atulie huko? Hapana.
Ah, tumtaki hapa.
No.
Okay, hebu nipatie main issue yenye unasema Stacy hafai kubaki kwa hii nyumba.
Hapana.
Main issue.
Sasa tena kibaki hapa, tena kesho usikie ameleta mwingine. Hiyo ni aibu gani tena?
Unajua hiyo ni shughuli ya Biko. Biko ndo anajua vile ataamua. Sasa wewe ukimwamulia useme yeye afukuzwe aende.
Ah,
Unajua ni mwanamke mwenzako, mnaweza patana huko nje msaidiane.
hakuna kitu tunasaidiana na yeye.
Eh?
Hakuna. Yeye aende tu.
Stacy, kuna venye unakuwa mnavurutana na jirani yako.
Mi sijai muelewa. Mi naonanga tu kazi tu nikaa ni kunyemelea bwana yangu. That's why nataka niende abaki huko.
Na wewe naye ndio unaweza fanya hata bwana yako anyemelewe. Ona vitu zenye unafanya, unapatikana kwa kitanda kwa uchi.
Ah, vitu za aibu.
Sinakwambia makosa si yangu, ni yeye anipeangi attention, anipeangi time full, anafai kunipea.
What kind of attention unataka? Attention gani unataka?
Ama bro,
Hebu jiweke kwa
Ama unataka tulalange na hapa siku mzima, eh? Utanilisha?
Okay, can I ask you one question?
Aki, na utamlipia nyumba sasa akikaa hapa.
wewe na wewe ninyamazie.
Listen, listen.
Mi naongea na bwana yangu, si wewe
Ah, we kwenda huko.
Stacy, listen, I have one question.
usiingililie hapa.
Anakusacrifice kama mwanamke ndiye atoke huyu.
Ati?
Huwa anakusacrifice kama mwanamke ndiye atoke.
Anakutosheleza.
Eh, ndiye atoke.
sasa kama anakutosheleza mbona
Sasa anakutoshelesha and then you are doing
Si sana. Sa akuje saa kale usiku, then atokee asubuhi.
oh.
Maybe amekuja kama amechoka alale, aniambie tu venye amenimiss alafu alale. Sasa hiyo ni nini?
Then kesho atoke akae huko kama 2 weeks.
Kesho tena akuje. Sasa hiyo ni nini?
So kumaanisha akutosheleshi.
Unaweza aje kosa kumcheat?
bro mbona unanyima?
Eh, na huyo anajua mingi. Hey.
No, tuna solve.
Ah, ah.
Sikujua mengi.
Wewe unaongea mingi sana.
We are just solving.
Bro, unaweza tu jamaa hapa hivi.
Angalieni both sides.
Ah, ah. Hebu acha mwenzako akueleze.
Wanaume, kuna wanaume wenyewe.
Okay, sawa sawa.
Bro, enda kwako.
Wanaume,
Sawa jamaa,
Bro,
sikiza Kisaka.
sawa sawa.
utafanya vita iko hapa.
Okay, asante, asante kwa kunisaidia,
Bro, tulia tulia.
Tumesikiza advice yako, unacheki.
enda tu kwako.
So,
Okay, tulia tulia. Lakini mkae mkijua huyu mwanamke huyu dem. Okay, before tuendelee. Hii marriage yenu ni halali ama ni ile tu come we stay?
come we stay. Acha tukuulize Stacy.
Okay, in short, mlienda kwa wazazi, wazazi wanajua mmeoana ama ni ile tu mnajaribu?
Eh, alienda kwa wazazi wangu.
So, the solution is pigia wazazi wakuje.
Hapana, hapana.
Na hii story ingine nimesikia story ingine about mtoto. Ushaimwambia unahitaji mtoto?
Ni yeye mwenyewe ni kaa hatakangi.
Sasa akitaka mtoto atakuwa na time ya kulea mtoto saa ngapi na anafanya vitu zingine?
We mama nyamazie yake.
Wewe unataka aje?
Ah, nikunyamazie nini?
Wewe uko na mtoto?
Hapana, we mi naonelea uende kwako tu.
Huu nitakuja kama niko naye ama sina. We tulia.
I told you, huyu mwenyewe aliniambia juu si bado ni mayouth. We need tupange life yetu, unaona? Ilikuwa tuende tujenge home. Yeye mwenyewe akaniambia ameweka shindano, eh? Ndio tutulie mpaka tujenge home, kila kitu kuwe sawa, ndio atoe shindano.
So mmeka sindano ya ulo.
You want to
Eh? Mi sijui kama ameweka sasa ndajulia wapi, ama maybe vile hizo vidole ni kama zimuumiza nini, mayai zote zimekufa, ndajulia
Mmeka sindano.
Saka, Saka, listen.
wapi?
You nyinyi two guys. Mtoto hujileta tu. Hizo ni mtoto hukuja tu. Hatuwezi sema ati mnapanga maisha na msipopanga you will not have children.
So Stacy, si nakwambia wachana na huyu. Huyu atakusaidia. Huyu atakuharibia maisha.
Ah ah.
Wazazi wako watajua kila kitu na hata home kwenu utaenda.
Si ati atamharibia maisha.
Mi siwezi mwacha.
Acha mbebe waende na yeye.
Tunaenda.
Ah ah. We
Hiyo si big deal.
Waende.
hapana, hapana, we
We
Ah ah.
nyamazie kwanza.
Ni nini?
Oh,
wacha kuharibu familia ya mwenyewe.
Ni nini
Mwenyewe
unajua
mmekuja kwangu sana?
unaharibu ndoa ya wenyewe.
Si ati naribu ndoa wenyewe. Mimi nimewambia je, mimi
Stacy kama
Beba uende na yeye.
sijawahi jua Stacy, nitaenda na yeye.
Saka. Stacy.
Eh, hata mnafanya nini?
We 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 we. Eh, usinishike bro,
Naenda na yeye. Ni nini?
Tulia.
Kuja.
usinishike. Ah, wewe niwachilie bana,
ngoja
Relax.
niwachilie.
Tulia tulia.
ngoja kwanza.
I want to say something. Sit down first.
Wacha tupate solution ya hii.
Sikiza.
Wewe na uko na advice mbaya.
Kwanza huyu is not my first time kumuona, nimemuona mara kadhaa.
Eh, mimi ukuja.
So you mean that those ladies wenye unatembeanga nao ni watu wako?
Mimi ukuja.
Si ni watu wangu.
Plus huyu tena, you see?
Hey! Huyu
Guy, babe,
Ako na wengine tena.
amesema aje?
unanichezanga?
Si umesikia mwenyewe akubali.
Ni watu wangu wagani?
Ako na wengine tena.
No, like friends, they are like me.
So pia huyu pia anakucheza.
Pia unanicheza shwali babe.
Unasikia wako kaa mimi, si ati nakucheza babe.
Hapana, hao mademu unatembeanga nao wote shwali.
No. Ni malele kaa mimi, si ati ni
Pana, si umesikia mwenyewe amesema ni wake wote.
Wewe mwenyewe umesema ni wako.
hapana. Nimesema ni bestie. Wewe ndio hujanielewa.
Wewe
Sasa juu vile
Tena hapa
unachezwa pia wewe.
washakosana tena.
mnachezana. Tena hapa mna
Utambeba uende naye kwako.
Huyu atakaa huku kwangu akishatulia wataongea.
Sasa hii yenyewe hii
Ai.
Wewe ndio
Wewe
government yetu.
hujanielewa, wewe kwenda.
unataka bibi tu wa bure. Ulikuwa unataka ulishiwe bibi anone ndio uende na yeye.
So nikuulize. So nikuulize wewe unaonanga tena huyu na madems wengine?
Na mademu wengine.
How wagani?
Na yeye mwenyewe umesikia amekubali ni wake wote. Ama hajaongea ukisikia.
Sasa kumaanisha pia unacheza Stacy.
Nimesema no, ni malele kama mimi, unasikia? Si ati ni wangu, si ati ni wangu wote.
Unachezanga huyu, unamchezanga. So you are the wewe unacheza huyu, unaenda unalala huku, unalala huku, unalala huku.
Nimesema wewe unajuaje namcheza? Wewe umejuaje namcheza? Wewe umesema huyu ni na madems.
Eh.
Nikakwambia je, ni wako kaa mimi.
Wewe ni boy, wewe ni boy, wewe si demu, wewe ni boy.
Eh, mi ni boy, mi si dem.
Wale wengine ni demu.
No, ukiwaangalia ni madem but they are like me.
Kumaanisha wale na umekubali ni wako wote.
Unasikia? Ni wangu wote, wewe ndio unielewi. Wewe nikaa ujielewi.
Sasa
So
Na wewe
unacheza.
Wote mtoe kwangu
Ngoja
Sasa unacheza.
mimi.
ni nini?
kwanza, tulia. Tulia kwanza.
Tulia, tulia, tulia.
Hapana.
Tumewakalisha hawa chini
hadi tu
Okay,
tuelewane.
mtoe tu aende, mtoe aende.
sikiza. Okay, ni sawa,
Hawezi toka wakati
Anafanya nini?
ni sawa.
tuelewana.
Na wewe jirani, ukoje na yeye?
Ona? In fact wasikusumbue.
Acha aende. Si umbebe uende na yeye.
Unaweza simama ukuje ukae huku.
Tunaenda, hiyo si tunatoka
Mnangoja nini?
Ah,
tunaenda,
Ona bro,
Mngekuwa
tunangoja
tafadhali.
huyu hakuna penye
mshaenda.
mtu, okay.
anaenda. Okay, mimi ndo naamua. Huyu msichana hakuna penye anaenda.
Hebu mtokeni hao watu waende.
Kuja tukae hapa chini.
Hapana.
Kaa tu hapa chini tuelewane. Unaona, kaa tu hapo chini.
Usikubali kushikwa na kucheza huyu.
Ona, angalia.
Na wewe utafunga umeambiwa utoke uende.
Msianze kushikana.
Ni nini?
Ona, msianze kushikana hapa saa hizi.
Hakuna.
Cheki tuko kwa kesi saa hii. Na hii kesi inafaa tu solve tujue nani anabaki nani anaenda.
Okay, mimi chenye nitasema
Chenye mimi nimesema huyu dem haendi.
Stacy, nataka uapologize.
Unamtaka?
Apologize kwa bwanako.
Nimesema haendi.
Na uachane na huyo msichana.
Ai, mimi siwezi achana na yeye.
Yeah.
We, sasa hapa
Hata akikuomba
So
nitasaidia.
apologize, usikubali. Usikubali hiyo.
Sasa kumaanisha unapenda huyu ama unapenda huyu?
Hata usikubali, enda naye.
Napenda wote.
Enda na yeye.
Ati unapenda wote.
utaenda wapi?
Na wewe babe, mbona hujaniambia uko na bwana?
Sasa sikuwa nataka uniache. Sasa nikikwambia utaniacha.
That's why nimekwambiaje?
Na wewe mbona hujai mwambia?
Huyu sikia. That's why nimekwambia huyu atuliza hasira, huyu pia aende atuliza hasira, huyu akae huko kwangu atuliza hasira. Simple and clear.
Hey!
Juu hawezi enda kwa huyu na hawezi enda kwa huyu, anawataka wote. Si ni ukweli?
Ona huyu mwanaume.
Si ndio?
Muone.
Alafu hata demu amekubali.
Wewe nikaa ujielewi wewe.
Unajiteteaje? Pia unakubali kwenda kwa mwanaume huyu mwanaume?
Wewe hebu ninyamazie mdomo mama nani.
Ai, we kwenda huko.
Hebu ninyamazie, mimi sitaki shida na wewe.
Sasa okay, hebu tusikie side ya Stacy unatakaje?
Haya.
Tuambie tu, chukua dakika zako tuambie unatakaje.
Hapa kuna kitu sielewi.
Stacy unatakaje? Hebu sema unatakaje?
Mimi nataka kuomba tu bwana wangu msamaha. Sitarudia.
Bwana wako mgani?
Huyu ama huyu?
Wote.
Hey.
We, hapa ni ngumu. So unataka kuomba wote msamaha surely, and you are saying that mbele ya bwanako hapa.
Mbele ya bwana wako.
Ani huwezi hata danganya.
Si unafai ule mtu mwenye alikutoa kwa wazazi.
Umesahau? Mbele ya bwana zake.
Okay guys listen. Ni poa. Tatoka. By kesho mi nahama. I need to be alone.
Hapana babe.
So si ameamua anamtaka. It's good. Hata thanks God mtu yeye kuwa amepatikana. Mtu ndiye angeumia. So
Na bro, ngoja.
vitu zio happen. Isha happen.
Bro, unajua huwezi sema ya timu.
So
Umejua huwezi jua kama unasema ati mtoi nini. Maybe unaweza pata kona ball, eh? Unaweza pata kona ball yako, ni venye huwezi jua.
hiyo sitaki sasa kujua.
But ngoja tu, hata mnaweza enda kupi.
Sasa for now watoke tu kwa nyumba yangu, hata mi nitoke nifunge, niende nitafute nyumba.
Hebu tokeni. Mwenye nyumba
Nitafute nyumba
Na wewe
ashasema.
mpya, need a new life.
naye umesema unaitwa.
Tokeni, mwenye nyumba ashasema.
We, ona wewe si wa hii familia, wewe ni jirani tu.
Ai.
Hata tulikupata hapa ndani, hata sijui nini unafanya hapa ndani. Unaona?
Ukiona mwanamke ameenda kwa mwingine kama kuna shida na ameenda amekalia hiyo kitanda ya huyo mwanamke, jua hapo kuna kitu.
Unataka kujua kitu nilikuwa nafanya hapa?
Sio?
Wewe ulikuwa unataka nikalie wapi?
Hapo kuna kitu.
Ai.
Sio?
Ona, fanya hivi, we hizi shughuli hazikuhusu.
Nikuulize Biko.
Ai. Hii ndio mjui.
Biko, wewe na huyu jirani kuna penye mko? Juu hatumuoni poa.
Sasa tuko aje? Tuko aje?
Kwa nini anataka sana bibi yako atoke hapa? Si najaribu kutengeneza tu turudishe familia pamoja, unacheki?
Yaani
Yeye anajaribu kusema
atoke aende kwa
Yeye anasisitiza sana ati bibi yako aende.
Si ananihurumia ma brother.
Ukweli. Hiyo naye ni ukweli.
Hakuna huruma hapo.
Tutajua tu kweli Dangulo, sijali.
Na wewe naye pia swali liko kwako.
This lady she will take over.
Wewe na Stacy kuna vile mko.
Pana.
Juu mbona unasema Stacy atoke hapa kwa nyumba yake akuje kwako hapo? Ushaisikia wapi bibi ya jirani amekuja kwako kuishi kwako?
Ona. Hata bibi akipiga jirani anakimbilianga kwa jirani, si ni ukweli? Sasa yeye badala maneno imeumana, hasira ziko, atulize huko hasira huyu, atulize hasira huyu, atulize hasira.
Stacy, unaongeanga na huyu?
And then tutakaa chini tuamue nani ni ata.
Eh?
Salamu tu peke yake.
Unaongeanga tu salamu.
Huyu unataka.
Sasa huku na vile anatakanga huyu na anataka kusema.
Hakuna.
Anasema nini atoke aende kwake? Mtu mgani atatoka tu hapa akuje aende kwako?
Guys, instead of wasting time, let me go.
Bro, huwezi tuacha hapa kati tujamaliza
Usiende kwanza.
Fanya tu hivi, waambie watoke ufunge mlango utoke.
hii.
Hivyo tu. Juu hakuna otherwise.
Wewe unataka aje?
Awaende.
Hakuna. Mimi nimekataa.
Umekataa nini?
Ni huyo asimame aanze safari.
Asimame.
Na mimi sitoki hapa peke yangu.
Wanaenda wote, wanaenda wote.
So umeamua kuenda wote?
Tutaenda.
Stacy, umeamua pia kuenda? Hmm?
Stacy,
Mi nitaenda na wote.
Fanya haraka haraka.
unaenda na wote?
Haraka haraka.
Unaenda na wote?
Mm.
Bro.
Cheki. Stacy, ndani ya roho yako amua mtu mmoja. Sio mwingine.
Right to go. Hata hizo nguo sitaki kuzibeba, acha tu niko na
Nasikia?
Ona bro, ngoja kwanza usitoke nje.
nguo za Labda.
Kaa hapa kidogo. Wacha basi tumalizie. Ona, kaa chini, wacha
Stacy,
No, no, no.
tumalizie. Sasa unaenda wapi?
amua.
Ni huwezi toroka kwa nyumba yako.
Hata nyumba nawaachia, wataoana kwa hii nyumba. Mi nitatafuta tu
Ona, huwezi toroka kwa
Stacy, amua.
nyumba.
nyumba yako. Huwezi toroka kwa nyumba yako bro.
Amua unaenda na Biku, ama uende huyu, ama ukuje kwangu tuliza hasira.
Unaona?
Amua.
Bro, huwezi toroka.
Mbona usisahau kwako? Lazima tu useme kwako.
Huyu uamue ukawa unaenda na huyu. Amua ndani ya roho yako one thing.
Na bro, usinishike shike, usinishike shike bro.
Just choose one thing. Mtu hawezi enda na njia mbili. Amua njia moja. Either uende na huyu, ama uende na huyu, ama ukuje kwangu tuliza hasira tutengeneze maneno.
Huyu kuna vile anataka huyu na asemi.
Hakuna.
Huyu amechoose tu watu wawili, hajasema watatu, wawili.
Mimi najaribu.
Sasa either aende tu na huyu mwenye ako naye hapo.
Mi kwangu anakamkurelax tuliza hasira.
Kurelax
Dangulo, can you
Peace.
nini?
just allow me niende?
Ona, no bro, umetuita tukusaidie. Wacha tukusaidie hii kesi tumalize, tuone tutakusaidia.
Si mlikuwa mnataka niwatoanishe?
Juu sasa okay, umetoanisha.
Nishawatoanisha. Let me go.
Alafu mmesikilizana aje?
Amesema anaenda naye, so wacha mi niende. Better endelee na life.